Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wanamzuilia aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na watu wengine wanane kwa tuhuma za utumizi mbaya wa mamlaka katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Kidero alikamatwa na maafisa hao wa tume ya EACC na kufikishwa katika makao makuu ya tume hiyo muda mfupi baada ya saa 11 leo jioni. Kidero aliwaambia waandishi wa habari kuwa hakujua ni kwa nini alitiwa mbaroni, lakini taarifa ya afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo imesema kuwa tume hiyo inafanya uchunguzi kuhusiana na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, ubadhirifu wa pesa miongoni mwa madai mengine. Na sasa tunaungana naye moja kwa moja mhariri wetu wa masuala ya siasa Francis Gachuri ambaye yuko katika jumba hilo la Integrity, makao makuu ya tume ya EACC. Tunasikia Gachuri, Kidero anasema kuwa hajui kwa nini amekamatwa, lakini umesikia nini kuhusu haswa sababu yeye kutiwa nguvuni?
Anasema hajui, lakini maafisa wa EACC wanasema kilichowafanya wamtafute leo na wakamvizia katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, wanasema ni kuhusiana na masuala ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka wakati alipokuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, kabla ya kubwagwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Nairobi mwaka jana na Mike Sonko. Na utakumbuka kwamba kuna uchunguzi ambao ulikuwa unafanywa na ikasemekana kwamba kuna takriban shilingi bilioni 7.5 ambazo zilitumika kwa njia ambayo haikueleweka, na hili ni mojawapo wa masuala ambayo yamemfanya aletwe hapa pamoja na maafisa wengine ambao wanatafutwa ili nao waweze kufikishwa hapa. Jamila, katika jumba hili la Integrity kuna kituo cha polisi pia, labda watu wengi hawajui hivyo, na hivyo basi maafisa wa polisi wanamzuilia hapa, wanasema hali itakuwa ni hiyo, watamzuilia hapa hadi kesho asubuhi mwendo wa saa 3 asubuhi ili waweze kumpeleka katika mahakama ya ufisadi ambapo atakabiliwa na tuhuma kadhaa za ufisadi. Na vilevile wanamsaka aliyekuwa katibu wa jiji la Nairobi, Lilian Wanjiru Ndegwa na vilevile Jimmy Mutuku Kiamba. Utakumbuka Jimmy Kiamba siku moja alitiwa mbaroni na kusemekana kwamba akaunti zake za benki zilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 800, pesa ambazo hazikujulikana alikozitoa. Na hivyo basi hili tu ni mojawapo wa masuala ambalo anachunguzwa kuhusu. Na vilevile Gregory Mwakanogo, huyu ndiye aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Nairobi. Na vilevile anayesakwa pia ni Steven Ogago Osiro, Luke Mugo Gatimu, Morris Ochieng Okere na vilevile wakurugenzi wawili wa kampuni iitwayo Lodwar Wholesalers na nyingine inaitwa Ngurumani Traders, John Githua Njogu na Grace Njeri Githua. Hao pia wanatafutwa na maafisa wa polisi ili waweze kufikishwa mahakamani hapo kesho. Na la mwisho, utakumbuka kuna uchunguzi ambao ulifanywa na kampuni ya KPMG ambao ulionyesha kwamba kuna akaunti za benki kama 32 ambazo kaunti ya Nairobi wakati huo ilikuwa ikitumia, na kuna fedha ambazo zilitolewa katika akaunti za benki kwa njia ambayo haikueleweka na ambayo ilikiuka sheria za matumizi ya fedha za umma. Na hivyo basi haya tu ni baadhi ya masuala ambayo yamemfanya Kidero atiwe mbaroni leo na afikishwe hapa, na ndiyo chanzo cha mashtaka ambayo atakuwa anakabiliwa nayo hapo kesho katika mahakama ya ufisadi. Jamila.